Nakumbuka wewe ulisema kwamba wajitoe, sasa muda umefika, wanasheria wajitoe, maana hii kesi haieleweki. Hebu tuambie hizi development za sasa, mambo ya mara ya diary, mara sijui shahidi kafanya nini, mara jaji atoe maamuzi madogo. Hebu tuambie kinachoendelea ni nini, na kama bado unaona kwamba hakuna haja ya kuendelea na kesi au wanasheria kubaki kwenye kesi.
Najitahidi kushawishi viongozi wenzangu na sana tu, na nimejaribu kumpelekea mwenyekiti mwenyewe ujumbe kupitia mawakili wanapoenda kujadili nayo kesi yao. Hakuna kesi zaidi ya malengo ya kumfunga mwenyekiti Mbowe, na umeona mapingamizi yote halali jaji anayatupilia mbali. Kwa maana yake ile imekuwa sio court of law, imekuwa ni court of opinion.
Ndio.
Unaangalia jaji anavyojicontradict kati ya pingamizi moja na pingamizi la pili.
Ndio.
Kinachoendelea sasa hivi mahakamani contradiction ya hukumu ndogo za jaji mwenyewe anazozitoa. Anahukumu hivi asijue mbele kitatokea jambo lingine, kwa sababu hii kesi waliitengeneza, lakini waliitengeneza ghafla na walitengeneza haraka haraka.
Haraka haraka.
Nafikiri baada ya ile movement ya katiba tunamsimamishaje Mbowe pamoja na Chadema, walitengeneza haraka haraka ile kesi, kwa hiyo hawakupata muda wa kuitengeneza vizuri. Kwa hiyo kuna hata kama wangeitengeneza vizuri, uongo huwa hauwezi kusimama. Sasa kwa vile mazingira yote yanaonyesha mahakama kuu inayosikiliza shauri hilo sio mahakama ya sheria na haki, isipokuwa mahakama ya opinion. Maana yake mwenyekiti angeruhusu opinion zao zifanye kazi. Haya mambo watu wanaweza wakasema, mheshimiwa, wewe unasema hivyo kwa sababu hauko magereza.
Ndio.
Wanasema wewe mheshimiwa unasema hivyo kwa sababu hauko mahabusu. Mwenyekiti kuwa mahabusu ni watu wengi sana wako mahabusu. Yeye yuko physically na spiritually, lakini sisi wengine nafsi na roho zetu ziko magereza, depression, mawazo mengi.
Ndio.
Sio mawazo tu ya mwenyekiti, kama alivyosema Fatma, ni mfumo mzima wa sheria na haki unapokuwa jeopardized kwa kiwango hicho, unajiuliza ni nani atakuwa salama tena katika nchi hiyo. Yaani unaangalia jinsi kesi zinavyoendeshwa, jinsi ushahidi unavyoletwa, jinsi jaji anavyojaribu kutaka kubeba waamini, kubeba serikali.
Ndio.
Unaona attitude inayojengwa ya state attorney. Kazi ya mawakili mbele ya mahakama ni kuielekeza mahakama kupata haki katika misingi ya sheria, lakini kazi ya mawakili wa serikali katika mahakama zetu ni kama wana personal conflict na mshtakiwa, yaani kuhakikisha wanataka mshtakiwa afungwe no matter what.
Ndio.
Kwa wao na wenyewe wameingia kwenye kauli ya rais ya kwamba kuna watu wengine wameshakuwa convicted, yaani wameingia kwenye kauli ya rais. Kwa hiyo wanataka kuimplement na kuona kwamba Rais Samia anashinda kauli yake dhidi ya mahakama, na hilo ndo tatizo kubwa sana ambalo limeigawanya sasa hivi mahakama na limeigawanya nchi katika makundi matatu. Kuna kundi la kwanza ambalo lilifanya arresting, likawa halina cha kufanya, lilikaa na mwenyekiti Mbowe karibu siku 5, wakaenda wakaachia washtakiwa wengine ili kuwafanya, yani unamkamata mtu kwenye uhalifu, unamkamata na noti feki, alafu unatafuta mashahidi, unakuwa blinded kiasi cha kwamba unakwenda unamwambia ule mtu, sisi tunakuachia, lakini baada ya kukuachia tutakachotaka ufanye ni uje uwe shahidi, na waone aibu, wanamleta mahakamani kuwa shahidi.
Nakumbuka.
Unakumbuka habari ya ule Kaaya? Kaaya alikuwa amekamatwa kwa makosa ya kukutwa na neti feki za bandia, akafunguliwa nafikiri kesi ya kutakatisha fedha na kesi ya kukamatwa na noti feki za bandia, lakini yule mtu baadaye anakuja anaachiwa, wakati mwenyekiti anakamatwa, huyu mtu anaachiwa, analetwa mahakamani, anakuja kuwa shahidi.
Ndio.
Maanake ameongwa, amepewa rushwa ya uhuru, amepewa rushwa ya kuwa huru, na nchi iko kimya, inaona ni jambo la kawaida kabisa, ni jambo la utulivu kabisa, na this is very sad.
Ndio.
Sasa ukiangalia mashahidi wanaozidi kuja na ukiangalia mashahidi wanaotengenezwa,
Yeah, ni kweli.
Unaangalia jinsi hoja zinavyojengwa mahakamani, unaona jinsi jaji anavyotoa maamuzi kadha wa kadha, amini juu ya mapingamizi kadha wa kadha, una realize kwamba kuna maelekezo.
Ndio.
Zamaria, nilisema hapa tena, nasema leo kwamba yako maelekezo, lakini maelekezo kwamba labda mfungeni. Mandela alikaa jela miaka 27. Ukianza kuleta historia ya watu ambao wamepasivia prison, wakina Raila ni wengi sana.
Ndio.
Kesi ya Mbowe inalenga uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na tunafahamu kuna baadhi ya watu wameitwa, wanaambiwa bana, mimi nilikuwa sina shida na Mbowe, niliahidi hata kumrudishia baadhi ya vitu vyake kama vimepotea, na nilitoa hata maelekezo kwamba akaunti zake zifunguliwe, lakini yeye ananidharau mimi. Angekuwepo Magufuli, yeye angeweza kufanya movement za katiba. Sasa ukiona viongozi wakuu wa nchi wanakuwa na hiyo concern, maana yake wana push kwenye line of compromise.
Ndio.
Namfahamu mwenyekiti mimi, namfahamu mwenyekiti. Mwenyekiti ni mtu atakubali kufia jela, na ndio maana watu wote wanaokwenda kumtembelea amewainsist katika kutafuta katiba bora, na anasema napata tabu na mateso si kwa sababu ya wenye mamlaka wana nguvu, ila isipokuwa wenye mamlaka wana nguvu kupitia katiba ya kutuadhibu. Sasa angalia kwa mfano hicho kilichokutwa kwenye dayari hiyo ya huyo shahidi.
Ndio.
Shahidi ameandikiwa maswali na majibu eh, alafu eh,
Na ndio nilikuwa nasema hata kwa shangazi Fatma kwamba hiyo sio ushahidi dhidi ya Mbowe kwamba Mbowe kaiandika, bali ni shahidi.
no, ni shahidi. Shahidi huyu amefundishwa cha kusema, maanake kwa sababu shahidi ametengenezwa na hajui cha kusema, na watu wanasema kwanza sio shahidi, sio polisi wa Central, ni polisi wa Oysterbay. Ameandikiwa maswali na majibu kwenye diary. Jaji anakuja anasema bana, hii haina shida, tuendelee. Mtobezi anasema no, hebu tusome tu nini kama kuna kitu kimeandikwa. Kinasomwa, unakuta imeandikwa maswali na majibu mpaka jina lako nani. Yaani unajua ukiona mpaka shahidi unampeleka mpaka kwenye hizo preliminary issues ndogo ndogo hivyo, it's a really shame. Alafu hayo mambo yanaonekana, jaji unaita kesi chemba, hebu njooni huku chemba tuongee.
Ndio.
Na mimi niwaombe mawakili wetu sana, na ni of course tumeliongea hivi katika vikao vya chama, na niwaombe mawakili wetu sana, wanapaswa kuwa wanaharakati wa haki za mshtakiwa mbele ya mahakama.
Ndio.
Tunafahamu mawakili wana utaratibu wao ambao huwa wanaufanya, lakini utaratibu any procedures ambayo ina kill justice, that procedure should never be entertained. Yaani utaratibu wowote ambao unaua ama unataka kuua haki, utaratibu huo usiwe entertained. Mi babangu ananiambia usiombe ruhusa kutenda jambo jema, na wao wasiwe na hofu kuzuia mambo yanayoendelea pale mahakamani.
Ndio.
Mimi ningekuwa mwenyekiti, hatua ya kwanza kabisa, na naendelea kuinsist na nashauri ni kumkataa ujaji kwa kuangalia hizo hukumu mbalimbali ambazo zimekwisha kutoka. Anaweza akakataa kujitoa.
Ndio.
Hatua ya pili, mawakili hawawezi kujitoa kwa sababu mawakili wanaona wapashu mpaka mwisho. Mimi ningeondoa mawakili mahakamani na nikatoa sababu za msingi za kwa nini naondoa mawakili wangu mahakamani, nikakaa kimya, nimruhusu jaji pamoja na mwendesha mashtaka wa serikali, yani hawa wanasheria mawakili wa serikali waweze kumfunga Mbowe.
Ndio.
Anatakiwa kufungwa si kwa sababu nyingine yoyote ile, ni kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2025 na unaona kwamba mpaka anakamatwa kiongozi mkuu wa upinzani kabisa nchini ambaye amebaki kuwa strong na kuongoza watu katika haki na katika kweli bila hofu na kwa kupita kwenye mateso makubwa, ikiwa ni pamoja na kunyang'anywa pesa, kuteswa, kudhalilishwa, kufungwa, lakini hakuwahi kuyumba katika msimamo wake.
Ndio.
Amekuwa ni mwenyekiti wa Chadema. Kwa hiyo kuna shida kubwa mahakamani, kubwa sana, na wasiwasi wangu kama mimi wangekuwa wanaweza labda pengine wangefanya mpango wa kumuua Mbowe kuliko kuiua mahakama, kwa sababu ukiua mahakama unaua future, unaua future ya nchi hii, unaua future generations.
Ndio.
Mahakama ya Tanzania inakufa sasa hivi, hakuna mtu mwenye imani na mahakama, inapata aibu kubwa mahakama alafu kumbuka, hii sio magistrate court, hii sio primary court, hii ni high court. Hakuna mahakama inapaswa kuwa na nidhamu kama mahakama inavyozidi kwenda juu. Sasa you can assume hii attitude itashuka kwenye magistrate court, itashuka kwenda kwenye district court, itashuka kwenda kwenye lower court kama primary court, Hii attitude inashuka kwenda kwenye mahakama za chini kabisa, unafikiri nchi itakuwaje? Yaani nchi inakuwaje inapopoteza uadilifu wa mahakama? Angalia Kenya. Nimeona leo Kenya, George Kinoti DCI, mkurugenzi
Ndio. Mashtaka. Ah, no, not mashtaka. No,
wa upelelezi wa mashtaka ya jinai, George Kinoti amehukumiwa, ameni judge amempeleka jela nafikiri miezi 6 au miezi 4, nimesoma miezi 6 au miezi 4, kampeleka jela miezi 4.
mashtaka ya jinai. Minne. Minne. Eh, ndio.
Huyu ni DCI anasema kuidharau mahakama. Hivi karibuni wewe umeona mahakama Kenya ilikwenda against na nani ya President Uhuru, I mean, kwenye BBI High Court, I mean, Court of Appeal mpaka Supreme Court huko.
Ndio.
Unaona kwamba mahakama hivi karibuni ilimwambia, ilitoa hukumu kwa Rais Uhuru ikasema kwamba bana, usipo teua wale mfanya uteuzi wale majaji ambao tulikuwa wameletwa na tume ya kimahakama, sisi tunakwenda kuwateua wenyewe. Amini Uhuru, Rais Uhuru inabidi ya apili, atafute wakili ya apili, yani rais inabidi ya apili aweke wakili kushindana kwenye mahakama ya rufaa, sio kuamuru ama kuumiza majaji. Angalia aina hiyo ya mahakama, unakosaje mwekezaji?
Ndio.
Angalia aina hiyo ya mahakama, unakosaje watu wabunifu? Kwa sababu hofu inaua innovations, uncertainty huwa inakiri creativity. Sasa ndio maana utakuja kurealize kwamba hata katika Afrika Mashariki Kenya wataendelea kumove sana. Of course hatushindani kuwashinda Kenya, tunashindana kufikia kwenye kilele cha maisha bora, na wao nafikiri target yao ni kufikia huko. Lakini hata ukiwa tu Nairobi ama ukiwa Mombasa, attitude ya watu, uelewa wa wananchi, uelewa wa raia, unaona kwamba kuna understanding kubwa sana kati ya watu wa chini wa Kenya na watu wa kati, yani mtu wa chini wa Kenya ana understanding kubwa sana kuhusu human rights kuliko middle class na upper class ya Tanzania. Ni kwa sababu ya hiyo misingi ya demokrasia, misingi ya haki na sasa uhuru wa mahakama, kwamba leo Jimmy Wanjigi anaweza akaenda kuclaim mahakamani kwamba mimi ni huyu aliamriwa hivi na hivi, mpaka leo hajafanya hivi, alafu hii court inasema hebu wewe tunakupa 4 days, jisalimishe kwenda mwenyewe magereza. Alafu Tanzania una jaji anayempa pole shahidi ambaye ni RPC, bana pole tumekuchosha. Mimi kuna shida kubwa kubwa mno kubwa mno mno mno, na bahati mbaya sana hii shida inasababishwa na watu kutokujali. Yani Watanzania wanajali sana ama tunajali sana maisha, yani mimi najali, yani watu wanajali sana maisha yake yeye, maisha yake yeye, ndio sababu unaona personal, self-centered life.
Ndio. Personal.
Ndio sababu nilikuwa naangalia hata umnyukano wa umeme, kwamba wale watu waliokata miti wanafahamu kabisa miti ndio source ya mvua, misitu ndio source ya mvua.
Ndio. Ndio.
Watu waliokata miti miaka michache iliyokuja na wakijua kuna threat ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa, amini, sio taarifa ya jana, ni taarifa ya 20 30 years back. Kuna watu hao ambao walikuwa walisimamia, kwa mfano mtu kama Januari ambaye alisimamia akiwa waziri wa mazingira, aliyesimamia ama akubea hata konseni ya kusema najiuzuru kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, leo anaweza akataka kuchukua diversion ya kwamba serikali iliyopita ni serikali iliyokosea katika masuala ya uwekezaji wa umeme, na anataka kujitoa kabisa, na anataka ionekane ni sawa.
Ndio.
Yaani na watu wanataka kujenga hoja ionekane ni sawa kabisa kwamba serikali iliyoko sasa ni TLP na serikali iliyokuwepo ilikuwa ni ya Chama cha Mapinduzi, na hao vijana wote walikuwa wako TLP. Januari alikuwa TLP mpaka juzi, sasa hivi amerudi CCM, na hata alipokuwa waziri wa mazingira alikuwa TLP. Sasa natolea mfano wa jambo hilo kwa sababu nimesema nilitolea mfano. Look at this kind of concern kwamba kuna threat kubwa ya ulimwengu na kwamba dunia ina shift kutoka kwenye umeme wa maji, ina shift kutoka kwenye umeme wa madiesel kwenda kwenye umeme ambao ni renewable energy.
Ndio. Ndio.
Alafu mnakata misitu, mnakata miti milioni 2, Alafu eneo hilo leo kuna uhaba
Milioni 2 nyingi sana, ni miti mingi sana.
over 2 million, over 2 million. Alafu leo dunia sasa inasuffer, maeneo hayo leo mnasuffer, nchi inasuffer kupita kwenye mazingira, hakuna mvua haziji kwa wakati, majira ya mvua yanabadilika. Alafu watu sasa wanamgawa maji, watu wanamgawa umeme kwa sababu vyanzo vya maji vinakauka.
Alafu leo watu wao wanakuja na story nyingine, wanataka kubadilisha kwamba liability ni ya Magufuli na sio ya chama chao, liability sio ya kwao. Na kuna watu wengine viongozi kabisa wanataka kusimama na kudefend vitu kama hivi. This is shame. Sasa haya ndo mambo yaliyoko, kukosekana kwa uwajibikaji wa viongozi na haki inaleta maisha magumu sana.
Ndio.
Na leo Maria, kama nilitweet, kama uliona, nilisema hivi
Nitaka nikuulize hiyo tweet yako. Ehe, endelea.
leo, nilitweet leo, nilitweet, niliamka nikatweet asubuhi leo.
Nitaishare.
Niliangalia mambo ya umeme, nikaangalia Arusha walalamika giza, nikaangalia, nikaandika hivi: ongezeko la watu jumlisha climate change times CCM kutoa maarifa jumlisha bunge jumlisha kukosekana demokrasia na utawala bora jumlisha propaganda times njaa plus uonevu ni sawasawa na civil war. Haya maneno yanaweza asiaminiwe kabisa Maria, lakini nakuhakikishia, take my word, na kama hamna rekodi wekeni kumbukumbu ya maneno.
Ndio.
Hakuna namna taifa linakwenda kuescape kuingia katika mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe. Moja, kuna increasing kubwa sana ya population. Unakumbuka Magufuli wakati anapitapita hapo katikati aliambia watu wafyatue watoto, serikali ina pesa. Watu wamefyatua watoto.
Ndio.
Na ndio maana kila mwaka, mimi nimekuwa mbunge miaka 10, kila mwaka Arusha mjini, pamoja mwaka huu mkijenga madarasa, mkiingia mwaka mwingine mtajikuta kwamba mna deficit ya madarasa mpaka 40 mpaka 20 mpaka 50 kila mwaka.
Ndio.
Na ndio maana swala la madawati, kama umesikia swala kama unaisikia unaifuatilia sana TAMISEMI, swala la madawati pamoja na shule huwa aliishi kwa kelele kila mwaka. Maana yake kuna ongezeko la watu ambalo aliko censored, yaani kuna ongezeko kubwa la watu ambao serikali haiko censored nalo. Maana yake kama ingekuwa una ongezeko la watu ambao unalijua, swala la madarasa sio surprise. Yani jamii, idadi ya watu kukua ama kuongezeka haipaswi kuwa surprise, inapaswa kuwa kwenye plani, inapaswa kuwa kwenye plani kabisa.
Ndio.
Najua baba, kati ya mwaka huu na mwaka huu, kwa jinsi ambavyo watu wanavyozaa na kuoana, pengine wa idadi ya watoto watakuwa hivi. Una expect kwamba baada ya miaka 10 lakini ukiangalia kwa Tanzania mambo yanavyokuja, hata swala la umeme Maria, ama swala la umeme ni kwamba demand imekuwa ni kubwa kuliko supply.
Ndio. Ndio.
Pamoja kweli kuna shida ya bwawa, kuna shida ya hali ya hewa ambayo imesababishwa na wao wenyewe, lakini mind kwamba idadi ya watu inaongezeka, mkaa bado ni chanzo cha nishati ya, alafu maji yanakauka, manake idadi ya watu ikiongezeka, manake itafika mahali chakula Tanzania wataanza kuimport chakula. Sasa najiuliza, ikifika mahali Tanzania wakanunua unga kilo moja $7 ama $8 kama mimi ninavyonunua hapa Canada, unga wa mahindi wa kupika ugali, fike mahali mtu anunue shilingi 15,000, ni nani ata afford kwenye taifa ambalo hakuna kazi, taifa ambalo wameshindwa kutengeneza misingi ya uwajibikaji ya viongozi katika kupigania uchumi wa nchi.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiangalia hiyo, ukaangalia CCM wenyewe ambayo ina maarifa, ideas zimeuawa, kwamba opinion zetu leo kwenye Maria Space zinatutengenezea maadui badala ya kutengenezea mahusiano.
Ndio.
Yaani kwamba sisi tunaongea hapa sasa hivi, hapa DCI yuko anasikiliza, usalama wa taifa kitengo cha mambo ya IT department wanasikiliza, wanarekodi na wameweka notification kabisa ya hizi mambo, wanasikiliza. Utafikiri tunashauri nchi iingie katika vita ya nuclear. Wanaua innovation. Angalia bunge, bunge ndo Ndugai yule umemuona wewe. Yaani speaker anaweza akasimama hadharani anamtisha mwananchi wa kawaida. Umeona what's happened kati ya Jenerali Ulimwengu.
Jenerali. Ndio.
Unakuwa na spika wa bunge ambaye anaweza akatisha mwananchi wa kawaida, na anamtisha, anasema tutakushughulikia nje na tutakushughulikia ndani. Maana yake kushughulikia nje maana yake nini?
Na akataja na mahakama.
Tutakushughulikia kiuni na
Na akasema kabisa mahakama.
mahakama. Yaani maana yake, kwa sababu mahakama, kukushughulikia mahakamani, maana yake spika anasema kwamba tuna control ya mahakama sisi, we are controlling the court, kwa sababu spika hawezi kusema tutakushughulikia na mahakamani, kwa sababu mahakamani tukienda hakuna pale mahakamani kizimbani, inatakiwa kuwe hakuna mwenyeji pale, manake ni sheria na haki ndo zinakwenda kuongea.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kusema utanishughulikia mahakamani kama una confidence kwamba judiciary iko control na iko control na executive.
Mhm.
Angalia kukosekana kwa demokrasia na utawala bora. Angalia propaganda, kila siku ni propaganda. Ni sasa hivi propaganda zimehama sasa hivi. Sasa hivi propaganda, mama tunaye, mama ni wa kwetu. Vitu petty petty, yani vitu vya, yani vitu vidogo vidogo ambavyo unaona kabisa kwamba vita blow.
Mm. Mhm.
Yani unaona sasa mambo yatakwenda ku blow. Sasa kuna njaa inakuja ambayo itasababishwa na growth of population.
Mhm. Mhm.
Chakula kitakuwa kidogo kwa sababu ya climate change imeharibu mazingira.
Mhm.
Population imeongezeka na njaa inapokuwepo, maanake ni kwamba creativity and innovations inakufa.
Mhm. Ndio.
Maanake umaskini unaongezeka, maanake ujenzi holela unaongezeka, maanake hasira. Bob Marley alisema mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Na sasa angalia plus uonevu.
Ndio. Mhm.
Sasa hii society hii after some times itaona kwamba they got nothing to lose isipokuwa kupigania destiny yao, na destiny itakuwa ni today.
Mhm.
Ikifika hapo, mlio wa risasi, mlio wa mabomu, wananchi watayatreat kama perfume, na hapo ndipo itakapokuja civil war.
Ndio.
Sasa ukisema maneno haya, unaona watu wanakuambia wewe ni mchochezi.
Mhm.
Hapana, hapana, hapana. Mungu alivyosema kuna hera na pepo, Mungu sio mchochezi.
Lakini
Amesema tu bana,
nilikuwa nasema lakini wenzetu wanafanya scenario building, ndo hizo sasa scenario building.
ukipita njia.
Sasa mtu anaiona kosa kivipi?
Yes.
Ndo wenzetu wanaendelea wanafanya hivyo vitu, wanafanya assessment, wanafanya scenario 1, scenario 2.
Ndio.
Sasa usipofanya hizo scenario utajiandaa vipi? Ndio ulichosema sasa, hata madarasa hatujiandae kuyajenga vizuri, au sio?
Maria, nimekuwa mbunge, hakuna mwaka halmashauri inaacha kupitisha bajeti ya dharura kwa ajili ya kujenga madarasa na kununua madawati. Unakumbuka kuna wakati fulani hata pesa sijui za madawati zikatolewa na wabunge wakakatwa zikafanywa kitu gani huko bungeni.
Ndio, ndio.
Yaani Maria, nchi inakuwaje? Nchi inakuwaje haijui idadi yake ya watu wataingia darasa la kwanza mwakani? Yaani nchi inakuwaje haijui idadi ya watu watakaoingia university ama inajuaje? Katika mataifa yaliyoendelea wanajua homeless wote kwa jina na kwa kodi, wanawafahamu watoto wote, wanawasomu watoto wote wenye matatizo labda ni ulemavu, wanawafahamu labda wanafahamu, I mean, actually hata ukienda kwenye data wanafahamu mpaka single mothers, wanafahamu familia ambazo ni wanajua kila kitu, na hiyo ndo rahisi kufanya projection ya maendeleo.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm.
Sasa hebu niambie leo, ukiangalia 2 weeks ago hata issue ya mafuta, imagine anatoka yule mkurugenzi wa TPDC nafikiri, anatoka mkurugenzi wa TPDC anasema tuna mafuta ya kutumia, I think niliona waliandika kama 14 days, 2 weeks.
Ndio. Ndio, ndio. 2 weeks. Yeah.
Alafu waziri anatoka akiwa na suti, amenyoa vizuri, umeelewa, nywele yake ile, anaongea kwa confidence, utafikiri anakuja na story kubwa.
Ndio.
Anasema no, nataka huyu aseme amepata wapi taarifa. Taifa hili lina mafuta ya kutumia siku 35. Hiyo kauli ya nchi iliyopata uhuru mwaka 61 kuwa na mafuta ya kutumia siku 35 is a shame. It's a shame.
Mm.
Yani Marekani, hizi nchi kubwa zilizoendelea na mataifa mengine wana mafuta, hata kama leo uzalishaji duniani ukikwama, ya kutumia mafuta pamoja na kizazi kitakachoongezeka miaka 250 na ukuja.
Mm.
Yaani kwamba una taifa lenye kila kitu, lenye rasilimali, lenye pamba, lenye korosho, lenye utalii, lenye nini, alafu waziri anatoka hadharani, waziri anataka kuwa rais. Naomba muelewane, tuelewane.
Mm. Mhm.
Waziri mwenye ambition ya kuwa rais, kwa sababu aligombania urais mwaka 2015.
Ndio.
Anasema huyu mkurugenzi wa TPDC amesema uongo, tuna mafuta ya kutumia sasa. Yani unasema kwamba nchi ina mafuta ya kutumia siku 35. Statement hiyo yenyewe ina decline momentum ya investors serious kuja. Hii nchi kama haiwezi kuwa na mafuta ya kutumia miezi miwili, miezi mitatu, mwaka mmoja, miaka 4, miaka 5, miaka 6, hii ni nchi gani?
Mwaka mmoja. Mm.
Yaani ni nchi gani?
Mm.
Eh? Sasa na kama waziri anaweza akaja akaconfess, yani actually issue sio siku 35. Issue ni kwamba hata hiyo siku 35 angekuwa smart, alitakiwa amtume hata mbunge aongelee huko bungeni.
Hiyo kauli sitoke na kinywa chake, na akitoka aseme mkakati tulionao ni kuwa na mafuta, hifadhi ya mafuta in the future ya kutumia taifa hili zaidi ya miaka hata 50 inayokuja, na aseme na mkakati. So you want to be the president in the future.
Ndio.
You speak even the strategy. Sasa kuna tofauti kubwa sana ya kudress smart physically na kudress smart inwardly. Hii tofauti lazima tuanze kuisema, to identify na kuanza kuisema kwamba ni vitu gani, ni tabia gani zinaweza zikafanya watu wawe viongozi. It's not to dress smart outwardly, ni to dress smart insidely, ambao this is very crucial na watu lazima waelewe. Sasa Maria, hakuna uwajibikaji wa viongozi na hakuna uwajibikaji kwa sababu moja tu, hakuna democracy na wa challenge.
Ndio.
Yani kila baada ya uchaguzi mamlaka ya nchi haiamliwi na kura, mamlaka ya nchi inaamliwa na ubabe.
Ndio.
Yani mamlaka ya nchi inaamliwa na wizi wa kura. Mamlaka ya nchi ingekuwa inaamliwa kwa kura, maana yake watu wangekuwa wanapigania, watu wangekuwa wanafikiria, watu wangekuwa wanatafakari kuwa na ubunifu zaidi kwa ajili ya maendeleo ya watu na maisha ya watu. Leo Watanzania hawaamui uchaguzi wa Tanzania, Watanzania hawaamui mbunge wa Tanzania, Watanzania hawaamui diwani wa Tanzania, Watanzania hawaamui mwenyekiti wa mtaa, Watanzania hawaamui.
Ndio.
Yaani kimsingi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kikundi cha watu wachache kinachoamliwa na nguvu ya dola. Sasa kwa sababu hakuna ushindani, uwajibikaji unapatikana wapi? Kungekuwa na ushindani na uwajibikaji, viongozi wangekuwa wanakaa chini wanajifungia kwenye boardroom kufikiria kwa kina, tunafanya nini kwa ajili ya kuleta ubora katika maisha ya watu. Angalia kwa mfano haya mataifa yaliyoendelea, Democrat labda na Republican, ama ukiangalia wa Conservative na Labour, kila mtu anapigania kumuinua mtu, kwa sababu asipofanya hivyo uchaguzi unaokuja watu watamuamua tofauti.
Ndio. Ni kweli.
Sasa na wananchi lazima wajue kwamba maendeleo wanayotaka hawatakaa wayapate, uwajibikaji hautakaa uwepo, kwa sababu they are no longer decide nani awepo katika mamlaka ya nchi, na ili waweze kupata maendeleo. Na maendeleo haya sio barabara, maendeleo haya sio barabara. Yaani haya maendeleo, barabara ni basic.
Ndio.
Yaani sawasawa mtu alioa alafu kulala na mke wake aone anampa favor mke wake.
Infrastructure.
It's not a favor. Eh? Yaani au wewe kupeleka watoto wako shule, it's not a favor, it's a basic.
Ndio. Ndio.
Maria, wewe kuishi ndani ya nyumba it's not a favor, it's a basic. Wewe sio nyoka, huwezi kuishi kwenye mapango.
Ndio.
Sasa leo hata vile vitu basic leo vimekuwa ni sehemu ya upambe. Vitu vya upambe upambe. I mean, maendeleo ya nchi ni maisha ya mtu yanavyoendelea kuboreka. Ndio hiyo, pamoja na ustawi wa jamii, haki yake ya kusema, haki yake ya kuongea, haki yake ya kujitawala, haki yake ya kumkemea na kumuonya hata rais wa nchi. Leo rais wa nchi, angalia alivyokuwa Magufuli. Unaona trend ile ile, vijana wale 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 wale, wimbo ule ule wa kumuona jinsi ambavyo walimuona Rais Magufuli Mungu.
Ndio.
Amini hiyo, yani hiyo version imeshift mara moja, imekwenda kwa Samia Suluhu.
Ndio.
Unasikia kauli zao, kwa sababu wote hawa wanaamini hata wao kushinda uchaguzi watamhitaji rais atoe maelekezo kwa vyombo vya dola. Sasa mimi niseme kwa kumalizia ya kwamba tusichoke, lakini nikiangalia mambo yanayoendelea nchini,
Ndio. Ndio.
nikaangalia nikapredict na miaka 10 inayokuja, nikaangalia jinsi ambavyo vijana wengi wanaingia mitaani, nikiangalia lile rika kubwa lina face out, kwa hiyo wanabaki na maanake rika kubwa kama lina face out.
Ndio.
Kumbuka Maria, kuna kitu kimoja hapa kinakwenda kuleta mgogoro mkubwa. Hawawezi kuona hii ni wanatakiwa kuwa wanatafakari, na hawawezi kuwa na hizi tafakari kama hawana upendo.
Ndio.
Hawawezi kuwa yani, kumbuka Maria, hapa kuna jamii kubwa, kuna jamii kubwa hapa kwa sababu ya ugumu wa maisha, familia nyingi zime break. Hata kama hazikubreak kwa sababu kwamba watu wanaishi kwamba waishi tofauti, lakini ndani ya nyumba watu wanaishi nyumba moja, lakini wamebreak spiritually na nafsi zao zimebreak.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wanakosa malezi bora.
Ndio. Ndio, na stability.
Watoto wameachiwa television na mahouse girl, mahousemaid kuwafundisha maadili. Kwa watoto wamejifunza maadili kupitia televisheni, kuona wakina Alikiba, kuimba nyimbo za kina nyimbo za Bongo Flava, something like that. Sasa una hii generation tofauti na generation ambao of course Maria, mimi labda na wewe sio wa zamani, lakini angalau
Eh,
tulikuwa kwenye tuliishi yale maisha ya baba mama kwenda kwa shangazi Jumapili, kwenda kwa auntie. Hiyo life Tanzania imekata.
ndio.
Hiyo life Tanzania imekata na Afrika inakata. Sasa maana yake tunaenda kuwa na yale maisha binafsi.
Ndio.
Una family ambazo watu wamelelewa na television, una vijana ambao hawakulelewa kwenye ile extended families, kwa hawajui, yani una watu Dar es Salaam 70% hawajui kijijini kwao, labda niseme kwa lugha rahisi, hawajui kijijini kwao.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna kizazi kinaondoka cha wazee wetu, kinapanda kizazi kingine hapa ambacho hakitakuwa na maadili. Hawa hawatavumilia njaa, hawa hawatavumilia ujinga, hawa hawatavumilia kuonewa, hawa watakuwa pushed kuingia kwenye mgogoro mkubwa, na hapa hakuna namna taifa litaepuka civil war.
Ni kweli.
Sasa ukisema haya maneno wala hawezi kuelewa, kwa sababu anayelindwa na bunduki na anayetembezwa na king'ora, ukimwambia kwamba kuna siku nchi hii hali inaweza ikawa ni tofauti sana, wewe ukawa kama mtumwa na ukachapwa vibao. Ukiwaambia leo wakina Sirro kwamba siku moja Sirro ama Ndugai, ama ukawaambia wakina wale mabunge 19 walioko bungeni kwamba nyie siku moja hizi pesa mlizolipwa mshahara mtalipa, ukiwaambia leo watakataa.
Ndio. Watakuona mbaya.
Ukiwaambia hizi pesa siku moja mtalipa hizi ambazo mnalipwa na bunge, kwa sababu nyie sio wabunge, mnachukua mishahara na posho ya uongo, kuna siku hawatakubali. Lakini kuhakikishia tu kwamba kuna siku mambo yatakuwa tofauti sana, na kila mtu atawajibika kwa kila ubaya aliofanya. Sasa sio kwa sababu kuna utawala mpya utakuja kwa ajili ya kulipiza kisasi, hapana, ila ni ile the law of attraction tu, kwamba wewe ulichokipanda ndicho ambacho utakivuna.
Ndio.
Kwa hiyo tuendelee sisi kupiga kelele, mnaendelea tuendelee kusema, tuendelee kuongea kila tunachokiona kibovu, lakini ninashauri strongly kabisa kwamba kwa wanachama wetu waendelee kuinsist kwamba mwenyekiti Mbowe inapaswa anyamaze kimya mahakamani, kwa sababu mahakama sasa ni mahakama ya maoni na sio mahakama ya haki na sheria.
Ndio.
Alafu jaji pamoja na ofisi ya mwendesha mashtaka wampeleke jela mwenyekiti Mbowe, tuone kama watazuia mvua kunyesha. Ni hayo tu, asante.
Asante sana, asante Lema, na natumaini kama bado utakuwa na muda tutakuwa wote.